Lakini mjomba, ni kwa nini unanifanyia yote haya? Kosa gani kubwa ambalo nimekufanyia? Kumbuka mimi sikupenda kuwa hivi mjomba.
Mke wangu Shimina. Mke wangu.
Abe.
Hebu nakuomba mara moja.
Vipi tena?
Hivi Adela yuko wapi? Sio kwa kawaida hii ndani ya masaa 6 haonekani. Hapana, huyu leo lazima nije nimuoneshe kwamba mimi ni mjomba na mimi ndo mwenye nyumba hii.
Mume wangu huyu atakuwa huko kaka na wanaume, anajifanya aoni, lakini mambo mengine anaona. Na usipokuwa makini atatugombanisha na pepo.
Kwa mambo yale uliyokuwa unaniambia sasa leo nimeamini. Ulikuwa wapi? Adela, kwa nini umechelewa bombani? Unaweza ukaniambia sababu ni nini?
Lakini mjomba, maji bombani yalikuwa hayatoki, ndio maana nimechelewa.
Sio kawaida hii. Yaani kwamba maji hayatoki muda wote. Masaa mangapi? Si 6 ametimia? Au siku hizi unanifanya mtoto, si ndio? Hapa ni kwangu. Nakwambia nitakufukuza kwa mfumo kama huo. Ushakuwa mpumbavu wewe. Na unajifanya kwamba huoni ndo chanzo cha kuchelewa chelewa. Safari nitakuonesha. Hapa ni kwangu. Usipoangalia muda wote na kufurusha. Na mambo ya masomo yako uliyokuwa unasema unasoma. Unasoma manini? Wewe si mjinga tu wewe.
Lakini mjomba, ni kwa nini unanifanyia yote haya? Kosa gani kubwa ambalo nimekufanyia? Kumbuka mimi sikupenda kuwa hivi mjomba.
Hata kauli ya kuniita mjomba naona ivunje. Wewe huoni, unataka kusoma. Unasoma manini? Si unapoteza tu hela zangu wewe.
Kwanza hizo hela anazotaka kwenda shule, sijui aende akasome, sijui akafanye nini. Hizo hela weka ndani tutumie. Unajua hapa nina haja ya kuvaa vijola vipya.
Kabisa.
Unaona nilivyokubuka hivi? Hata usiwe na haja ya kumpiga. Kimtu chenyewe unakiona kilivyo kimbaumbau. Ukikipiga utakiua mume wangu, lakini hata nyama. We bora ukichukue kifukuze kipeleke hata huko. Kwanza mimi kimenichosha hiki.
Kati ya pointi mke wangu uliyoongea ni point kabisa. Huyu hafai kabisa. Upo ndani mwangu hapa. Kwa hiyo angalia. Muda wote nakufukuza wewe. Kwa leo nakusamea, ila ukijirudia nitakufanyia kitu mbaya sana. Mke wangu, naomba fanya maarifa ya maji, mimi nioge niende kwenye majukumu yangu.
Wewe. Sijui nikupige edi.
Ah, Bwana Malima.
Ah, bwana Sonjo.
Mambo vipi?
Ah, safi kabisa brother.
Usalama upo?
Ah, usalama upo brother.
Ah.
Niambie bwana Sonjo.
Mimi niko salama kabisa.
Sasa toka kwenye masomo bwana.
Mungu mwema. Ah, nimefurahi sana kuonana na wewe.
Ndio bwana.
Leta maneno.
Ah, bwana Sonjo. Ndugu yangu bwana, huu mguu unauona huu.
Naam. Ndio.
Niko nakuja kwako.
Kwa maana yake turudi au tunazungumzia hapa hapa?
Ah, kwa sababu tukishakutana hapa, jambo dogo tutazungumza hapa.
Yes. Asante sana.
Bwana, jicho langu limeona.
Limeona kitu gani bwana Malima? Maana mambo yako wewe
Bwana, jicho langu limeona pale kwako, mwipo wako yule. Nimemuelewa.
umemuelewa kivipi? Yani Malima, hebu leta maneno mezani. Yaani ingia kwenye point moja kwa moja bwana Malima. Acha kuzunguka bwana.
Yaani mimi haijalishi bwana. Nimempenda. Na ndio maana nimekuja au nimechukua jukumu la kuja kukwambia wewe kama mjomba wake.
Ah. Lakini sio unaongea ongea una hela.
Yaani bwana Sonjo, kuhusu pesa. Pesa ipo mzee. Yaani pesa ipo mzee. Yaani kuhusu pesa, aondoa shaka, pesa ipo mzee. Pesa ipo.
Basi sawa. Naomba niachie jukumu mimi kwenye kichwa changu la kufikiria. Ila nitakujulisha kaka.
Sawa ndugu yangu.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Zingatia ndugu yangu.
Asante sana.
Sawa sawa.
Adela. Adela.
Nani?
Leonard hapa. Vipi mbona umekaa peke yako hapo afu unalia? Una shida gani? Shida nini?
Donald,
Niambie.
napitia changamoto nyingi sana na majonzi makubwa sana Donald. Mjomba wangu alinikatisha ndoto zangu, lakini bado hakujali. Nyumbani pia kila siku ni manyanyaso tu juu yangu. Hapa niliko na siku ya pili sijaingiza chochote kwenye tumbo langu Donald. Sijui nitaishi maisha kama haya mpaka lini. Sielewi hatima yangu Donald.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi siku mbili hujala chakula.
Hamna chochote nilichoingiza kwenye tumbo.
Ai, sasa mjomba wako mtu mbaya sana. Yaani anakubali unakaa siku mbili haujala, hujapata chakula. Adela pole. Umesikia? Hata kama unapitia magumu kiasi gani usikate tamaa. Mungu yupo atakusaidia. Umenielewa eh?
Kila siku imekuwa ni manyanyaso juu yangu. Kwa nini?
Sasa hapa cha kufanya, hebu nikuchukue nikupeleke nyumbani basi ukapate chakula. Sawa eh? Hebu inuka kidogo. Twende kale nyumbani. Nyanyuka taratibu. Fimbo yako hii eh?
Mke wangu, kuna habari njema sana.
Zipi hizo?
Nimekutana na mtu mwenye hela zake.
Usiniambie.
Yaani kajiingiza kwenye mfumo ambao nilikuwa nautaka nipate hela, lakini Mungu kasema yani vu, kanigongeshea. Yaani Mungu ana maajabu yake. Kuna mtu amempenda Adela vile vile alivyo.
Jamani. Kweli?
Hakika kabisa mke wangu. Yaani nimefurahi hivi hapa, nina jasho la furaha. Na sio yule aliyekuja ambao hana hela, ila huyu ana hela na amempenda vile vile alivyo. Unajua huyu mwanamke kukaa kwetu hapa ndo amefanya sisi tuwe tuna gundu ya kuto kupata hela
Kina gundu kweli hiki? Si unaona sasa hivi hatupati maokoto.
kabisa. Kwa hiyo manake muda wote anakuja kutuletea hela, yeye afanyaje? Akaishi naye. Bila shaka kampenda, kasema anamtaka muda wote. Namwambia ngoja nifikirie
Mume wangu, mimi hata sina shida yoyote. Sina shida yoyote. Karagosi aondoke maana nimechoka mume wangu.
kabisa, maana imekuwa kivuruge huu wakati wa kula hela. Mke wangu, umefuata nini huku tena?
Hivi mjomba, utaendelea kunipa mateso ya namna hii mpaka lini? Ndoto zangu ulizizima. Sasa hivi bado nataka uniozeshe angali ni kipofu. Laiti mama angelikuwepo yuko hai, ungenifanyia ukatili unaonifanyia.
Adela, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe kwanza unafanya kutuletea gundu sisi, hatupati hela ndani ya nyumba, alafu saizi unashindwa kupika huko, unakuja na mafimbo fimbo yako. Cha kufanya jiandae, nishapata mtu aniletee hela, na nakuomba jambo hili, kaa kafikirie namna gani utamtumikia mumeo.
Mjomba, hebu kuwa na chembe hata ya huruma tu. Kumbuka mimi ni mtoto wa dada yako mjomba, kwani unifanyia yote haya?
Mimi naona usinivuruge akili kwa sababu hapa nina furaha ya kupokea mahali. Sasa mambo ya dada yametoka wapi? Kama unataka nenda huko, na wewe upo kwenye mamlaka yangu mimi, inabidi utii ninachokiongea. Nenda jikoni, andae tule. Mimi hapa nina furaha ya kupata hela. Wewe fikiria namna gani utaishi vipi na mumeo.
Alafu wewe hiyo huruma inatoka wapi kwanza? Bibi zetu na babu zetu walishindwa kuwa na huruma. Si hizo huruma tunazitoa wapi? Hebu muone kwanza. Kimenyorodoka. Alafu sijui kesho nikichukua nikipeleka huko saluni sijui akakitengeneze. Unakiona jinsi kilivyo kituko hiki.
Peleke wapi? Acha.
Halafu jiandae, kesho kuna mgeni. Jiandae vizuri. Na hicho kijola chako kimoja. Itabidi kesho nitoe gauni langu kwenye kabati nikipatie. Wewe mbwa mdogo, hebu rudi jikoni huko ukapika chakula. Mimi nahisi njaa hapa. Harakisha.
Alafu changamka, mimi nina njaa bwana.
Wewe Omeri. Omeri.
Namalizia bwana nawe.
Wewe. Hebu toka.
Nakuja, subiri nakuja wewe.
Wewe muda huu toka. Toka hapo nipe changu.
Yaani mpaka mtu anashindwa hata kuvaa.
Nipe changu wewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nipe langu.
Sasa
We, sitaki utani kwenye biashara zangu, sawa?
sikiliza nikwambie.
Sitaki. Nataka hela yangu.
Subiri nikwambie. Kwanza jana nimeacha chinchi changu jelo hapa. Sawa? Ila sasa mimi baadaye nakupitishia.
We, hilo jelo linaingiaje kwenye biashara zangu?
Tulia, tulia. Baadaye nakupitishia mzigo wako.
We mwanaume unijui wewe.
Mimi kuja hapa mimi si nitakuja.
Unijui.
Wewe baadaye nakuletea. Yaani wewe kuwa na amani, usio na wasiwasi kabisa. Sawa?
Wewe vipi?
Wakati wa kula hela.
Ndo muda wako, nimechoka kula misusa mimi.
Ala, na huyu kelele za nini?
Hili shamba hili litajulia wapi?
Sasa cha ajabu nini? Cha ajabu nini? Vipi baba?
Jamani, mna vitu vizuri sana.
Ah, nilikwambia lakini.
Kwa mwendo huu hela zangu mtakula sana.
Wenyewe tunazitaka sana.
Eh?
Kabisa.
Tuongeze ongezeni basi watu. Kidogo biashara angalau wawili wawili watatu.
Haina shida. Usijali bwana.
Shukrani sana tajiri.
Waambie na wenzio bwana.
Ah, usijali.
Karibuni sana.
Usijali, usijali, mtatuona sana.
Sawa. Huu ndo wakati wa kula hela.
Shamba kubwa.
Sasa huyu naye nini makelele? Lakini ngoja alie, si tunapata hela. Au muongo tu huyu.
Mjomba, mbona mnanifanyia ukatili wa namna hii mjomba? Kwani nakosa kuwa na chembe ya huruma ya kunionea? Angelikuwa ni mtoto wenu wa kunimzaa, mngemfanyia ukatili kama huu mjomba? Kwani mnanikatili hivi?
Ndio maana hatuzae.
Ni heri hata mngenitupa jalalani, lakini sio kunifanyia ukatili huu mnaonifanyia mjomba.
Hivyo ni mwanamke wa aina gani? Usiyekuwa hata na chembe ya huruma kidogo. Mbona unamfanyia ukatili mwanamke mwenzio kiasi hiko? Inaniuma sana yani. Huoni hali yake?
Hali gani? Ukipofu.
Alafu usiseme ni kipofu. Kisheria unakosea. Huu ni mlemavu wa macho.
Kwa hiyo wewe sasa hivi umekuwa serikali. Afu huyu anakuhusu nini wewe? Eh? Ndugu yako. Damu yako. Sio ndugu yako, sio damu yako. Yaani wewe ya kwako yamekushinda, kwangu utayaweza.
Mimi kama binadamu, unadiriki kutafuta wanaume ili wewe upate pesa ili wamwingilie huyu?
Umezunguka kote lakini pointi yako ilikuwa ni hiyo.
Unathamini sana hela kuliko utu. Elewa, hawa wanaume unaoletea huyu kiumbe, huyu ni binadamu. Kuna magonjwa duniani.
Wewe hayo maradhi yameanza lini? Kwa hiyo unataka tulale njaa, tusivae, tusipendeze, mpendeze nyie afu sisi tusipendeze, mwisho mwanze kutusema ona wanavyovaa, ona wanavyokula, tushinde na milenda, tushinde na misusa. So ndio hicho mnachokitaka?
Kama amewashinda, nipeni mimi niondoke naye.
We, thubutu yako wewe yashakushinda hapa. Nyanyua ngungule zako, nyanyuka, toka nenda kwako.
Ila sikiliza nikwambie, ukatili mnaomfanyia huyu binti, serikali ikijua, mtachukuliwa hatua za kisheria.
Sisi wenyewe serikali kitambo. Nyanyuka uondoke bwana. Muone sura yake.
Huyu ni mlemavu. Elewa binadamu, ipo siku itakuja kukuta wewe, utakosa hata miguu.
We! Kwanza tema mate.
Sema wewe mate hayo chini. Una haya.
Siwezi kuwa mlemavu mimi. Nitakuwa mlemavu mwenyewe. Muone sura yake ilivyomshuka. Umpea tu. Na wewe vipi, mbona unatia huruma hivyo? Nyanyuka hapo. Kuna nguo zangu mle ndani chafu, kazifue na safari zangu.
Ondoka. Jamani. Uzifue vizuri zitakate hizo nguo. Huyu naye ngoja nitamuonyesha.
Adela,
Abe mjomba.
mimi nadhani kuna kitu ambacho nimekuwa najiuliza. Naona vijana wanapishana pishana kuja kwako. Inaonekana una kitu adimu sana. Isitoshe, Mungu alivyokuwa mkubwa amenipa nafasi leo shangazi yako hayupo. Nahitaji kufahamu kwamba kuna kitu gani kwako adimu. Inaonekana una kitu adimu kuliko hata shangazi yako. Bila shaka nahitaji nipate utamu kutoka kwako.
Mjomba, hivi ni binadamu aina gani lakini? Ni unyama gani ambao unataka kunifanyia mjomba? Bado hujatosheka na unyama mnaoendelea kunifanyia, lakini bado mnataka kunifanyia unyama mwingine. Ni bora kama mnataka kuniua niueni tu, lakini sio kuendelea kunifanyia unyama wa namna hii mjomba. Laiti mamangu angelikuwepo, sidhani kama yote yangetokea. Lakini pindi ninapokuuliza mamangu yuko wapi, mjomba, kwani hutaki kuniambia? Ni heri nikatoka nikaenda kumtafuta mwenyewe kama yupo, lakini sihitaji unyama wa namna hii.
Adela, mimi sioni haja mambo ya mama yanatoka wapi Adela? Mimi nikajua wakati huu yani wa kujiachia baada ya kukwambia hivi unaanza kuniingizia mambo ya mama. Yametoka wapi Adela? Sasa kwa heshima na taadhima, niombe kuchukua fursa hii. Ungetoka taratibu uongoze njia mwenyewe kwenye hekalu. Sijui unanielewa Adela? Twende ndani Adela.
Mjomba niache mjomba.
Mjomba niachie mjomba. Mjomba niache mjomba. Mjomba niachie. Mjomba. Mjomba. Mjomba niachie.
Mke wangu, ninachokuambia ni uhalisia kabisa, ukweli ndio huo. Kwa hiyo ningeomba nielewe mke wangu. Sijui umenielewa.
Nataka uniambie ukweli. Nataka kujua ukweli.
Ah, mke wangu, nadhani ukweli ndio huo mke wangu. Kwamba mimi nilikuwa chumbani nashangaa Adela ananifuata. Yaani huyu mwanamke naona kashakuwa saizi malaya. Mimi nimelala ndani ananifuata chumbani. Na sikutarajia kabisa itakuwa hivi.
Kwa hiyo Adela ndo kakufuata chumbani.
Kabisa mke wangu. Yaani huyu kunakoelekea Adela, I say anakoelekea ni kubaya sana.
Aha. Sasa subiri nitamuonyesha.
Kabisa mke wangu.
Nitamuonyesha kuwa mimi ni nani. Sasa nataka kunijua? Nitamuonyesha mimi ni nani. Hivi ananiona mimi na ufupi wangu huu? Mimi naruka hedi, napiga hedi. Sasa ngoja nitamuonyesha.
Sawa mke wangu. Una uwezo wa kumfanya, I say fanya uwezavyo. Sasa nimeshajivua kwenye kesi. Nimebaki msafi kabisa.
Rafiki yangu,
Naam.
kama nilivyokuambia, kama nilivyokupigia simu kwamba nakuja, hatimaye nimefika.
Ndiyo. Kweli. Karibu.
Kama nilivyokupa advance.
Ndiyo.
Ha? Mume wangu, ina maana hadi advance ushapokea?
Ya mke wangu tutaongea ndani.
We, kwenye hilo usinichezee.
Naona kama amshirikishani.
Kwa hiyo ndugu yangu Bwana Malima, Adela mwenyewe ni huyu hapa. Kwa hiyo sina mambo mengi sana.
Lakini Bwana Sonjo, kabla sijamuoa Adela, nataka angalau dakika kadhaa ningeenda ndani nijionee, je, yaliyomo yamo?
Naam. Oh. Hilo nadhani swala dogo sana. Adela, fanya mpango, nenda kamhakikishie kwamba yamo.
Lakini mjomba.
Mjomba nini? Nenda kampe bwana. Bwana Malima. Bwana Malima vipi?
Bwana Sonjo, umenifanyia nini? Maumivu kwenye sehemu zangu za siri.
Oho.
Mke wangu.
Unajua ulinipigia simu, sikukuelewa elewa vizuri maneno yako. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ni kweli mume wangu. Nilikupigia simu. Kuna mtoto wa jirani pale. Ni mlemavu wa macho. Anateswa sana yani. Imeniuma, imenigusa. Yaani wanadiriki kumchukulia wanaume wamletee pale ili wamwingilie. Hawaangalii hali yake jinsi alivyo.
Kwa hiyo unamaanisha hapa kwangu ni kituo cha watoto yatima, sio? Ni sehemu ya kulelea watu wasiojiweza hapa. Eh?
Mume wangu.
Sitaki kumuona hapa mtoto wangu mwenyewe, damu yangu, mtoto wa kumzaa mimi. Nilimtimua hapa kwangu. Nikiwa na maana anahitaji kuishi peke yangu. Sitaki kuishi na mtu yoyote. Leo unataka unaletea mtu, unasema unataka kumsaidia? Hakuna.
Mume wangu. Kumbuka yule ni binadamu kama binadamu wengine. Naomba tumpe msaada.
Sikiliza. Sijasema yule ni mnyama, yule ni binadamu. Na kazi hiyo kama hauiwezi, nitaifanya mwenyewe. Subiri.
Mume wangu.
Kwenda, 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 kwenda. Kwenda, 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 kwenda bwana, sitaki mtu hapa. Toka, kwenda. Potea kabisa, sitaki nikuone tena.
Mume wangu.
Sio kituo cha kulelea watoto yatima hiki. Wala sitoe msaada wa aina yote hapa kwa mtu asiyejiweza. Pambana na hali yako. La.
Niko mbali na dunia, maiti ninaitembea, na amesema umbali wa mawe na jua, nisidiriki hata siku moja.
Mume wangu. Usifanye hivyo.
We, ishia hapo hapo. Nimeshazungumza, hiki sio kituo cha watoto yatima na wala sio sehemu ya kulelea watu wasiojiweza.
Kuwa na roho ya huruma basi.
Wewe unielewe? Nimekwambia ishia hapo hapo. Mimi ndio mwanaume. Mimi ndio kichwa cha familia hii. Wewe unachuchumaa, mimi nasimama. Sasa tutaona nani zaidi.
Tasaidia yule binti.
Wewe. We mbwa. Wewe.
Amka. Sasa wewe hivi unafikiri sisi jamii itatuchukuliaje? Unataka tuonekana kwamba tunakutesa, tunakunyanyasa. Unakuja unajilaza huku, unaondoka nyumbani kule. Kuna kazi nyingi za kufanya. Kuna nguo, kupika, vyombo, kufua. Umeondoka. Hizo kazi nani anazifanya? Haya, nyanyuka bwana, twende tukafanye hizo kazi. Mbona waajabu sana? Nyanyuka twende.
Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi, uko poa?
Ndio.
Samahani, naomba niitie.
Dada. Dada.
Abe.
Kuna mgeni wako?
Nani tena huyo?
Njoo muone.
Karibu.
Nishakaribia toka muda. Hivi dada,
Be.
umepata mamlaka yako wapi ya kumchukua mpwa wangu umlete kwako?
Mimi nimemsaidia tu kwa sababu alikuwa na njaa yule.
Au ndo dharau, yani kuingilia kwenye familia ya watu ovyo ovyo tu? Sikiliza dada, naomba uwe na mipaka. Angalia sana. Yule mtoto anakula kutwa kutwa. Zoea kwenye familia zingine sio ya kwangu. Yule mpwa wangu kila leo anakula na shiba, afu leo unasema ana njaa.
Sio kweli kaka. Lakini kaka, kwa ukatili mnaofanyia yule kijana, ipo siku yenu itafika tu.
Nitakufanyia kitu kibaya wewe. Naona unaingilia familia yangu, si ndio? Sasa subiri. Nadhani unautafuta ukatili. Sasa nitakufanyia. Si unajifanya una kielele. Angalia mwisho wake.
Ukatili ule mnaofanyia kuwatafutia wanaume ili nyinyi mpate hela kukidhi mahitaji yenu, ndio ukatili mnaomfanyia yule.
Wewe nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho, full stop, nimeshamaliza.
Lakini kaka, kwani kumsaidia mtu kuna ubaya gani labda? Au kafanya kosa?
Mimi nadhani ni kosa kubwa sana kuingilia kwenye familia yangu. Sihitaji mazoea.
Kumbe familia zingine ndo zilivyo.
Mdogo wangu, wewe yaone sio magorofa. Ndio matatizo yenyewe kama.